There are people who are pushing us away.
Na kulikuwa na makabiliano makali huko Kisii kati ya polisi na wafanyabiashara ambao walipata vibanda vyao vya biashara vimebomolewa. Wafanyabiashara hao waliwasha moto barabarani wakilalamikia swala hilo na kusababisha vurugu kubwa.
Fulani hii vitu vinaweza kutolewa muweze kujua.
Kitendo kama hii ni ya unyama sana. Hawa wamama wenzangu ambao tunafanya nao biashara hapa wamepata hasara kubwa sana. Kuna mama pale amepata hasara ya karibu 30,000 shillings na juzi nilichukua loans. Na sijui hizi loans ambao tumechukua, how are we going to pay them? So please, county government, please restructure the way you are going to renovate and make the city clean.
Tunapoangalia ma MCAs ambao tulichagua, ambao wamekaa hapa juu kwa county assembly, ndio ma MCA ndio watu wa kwanza kuweka macontainer town ya Kisii. Wanataka kutafutiwa nafasi ili waweke macontainer. Tunataka kujua hizi macontainer zenye wanaweka, huyu mwananchi mdogo ambao anauza machungwa, ambao anapaka rangi viatu, huyu mwananchi mdogo ataenda wapi ili MCAs wapate nafasi ya kuweka vioski?
There is no sanity that is being brought. What the acts were, that is the madness, because these people have been there, not once, not twice. These people have been there from the local government. They have been there during the county government, and it is this county government that allocated them these spaces when they were coming for the second election. And if there was change, they had to involve them in that change, to have a discussion and identify alternative spaces where they are taking them, not just chasing them away to where.
Turejee tena hapa ama katika mazishi ya Rais John Pombe Magufuli ambako kulikuwa na hotuba za kusisimua. Mkuu wa jeshi Jenerali Venance Mabeyo na Mzee Samuel Bigambo aliyewakilisha wazee wa Chato walitoa salamu zao wakati